Huku Kenya inapojiandaa na ujio wa Papa juma lijalo, baadhi ya Wakatoliki katika kaunti ya Homa Bay wanamwomba mkuu huyo wa kanisa la Katoliki kuzungumzia masuala ya HIV pamoja na mipira ya kondomu. Kanisa Katoliki limekuwa likiwashauri waumini wake wasitumie mipira ya kondomu na hata zile tembe za kuzuia mimba. Papa Francis ameonekana kuwa asiyekuwa na msimamo kama misimamo mikali, na Wakatoliki wengi wana matarajio kuwa atazungumzia masuala ambayo huwa nyeti katika jamii ambayo viongozi wake wengi wa kanisa Katoliki wamekuwa wakiyapuuza.
Akikuja hiyo mambo ya condom iendelee, hata kama inaweza letwa sana Kenya, iletwe na sana sana hapa within Homa Bay County, because percentage of HIV is too high in Homa Bay. Sasa mimi naweza pendelea akikuja Kenya walete CD mob sana kwa Homa Bay, sana sana kwa ma sex workers wapatwe, because kuna places zingine ukienda hata kwa mabaa unauziwa vitu kama hizo. Sasa mimi naona tu watuletee CD mob sana.
The Pope himself should be made aware to address and relax. Just the way he has been relaxing and talking about the gay people, he should also talk about HIV and condom in Africa, and specifically in Kenya. And when we go to Uganda, that is even worse. So for me, I just feel, even me, I have never been against use of condom, because I know particularly priests and nuns who have died because of HIV AIDS.
The school is sponsored by Catholic, and the Catholics, they are against the use of condoms. There was a time that there's a group, self-help group, CBO, brought some condoms to the pupils, and the sponsors were against it.
I'm not refusing the Catholic role. They have to abstain, they have to be faithful. That is true. For those who are going to listen to them and understand and follow. Okay? But don't think 100% are going to listen to you and follow. Okay? There are those who will not listen to you. And these people who will not listen to you have to be taken care of by some other means. That is where the medical people comes in with the condoms and everything.